Zifuatazo kwa wingi. Swali la kwanza, andika nomino zifuatazo kwa wingi. Wingi wa kondoo upande wa simba. Wingi wa kondoo upande wa simba, mtu mmoja kuwakilisha kundi nzima. Na atawakilisha, patie Prudence. Wingi wa kondoo ni kondoo. Swadakta, tumpigie makofi.
Makofi kwake.
Kwa hivyo wingi wa kondoo ni kondoo, wingi wa ng'ombe ni ng'ombe. Hakuna kitu kama mang'ombe ama wang'ombe ama kondoo, hamna kitu kama hicho eh?
Ama kondoo, hakuna hiyo.
Mbuzi mbuzi eh? Swadakta kwa jibu sahihi. Upande wa chui, wingi wa mtume, wingi wa mtume, na atawakilisha upande huu, wingi wa mtume. Kiali, asante sana. Jibu lako ni mitume.
Mitume.
Swadakta, tumpige makofi, tumpe haki yake. Swadakta, kwa hivyo hilo jibu ni sahihi. Wingi wa mtume ni mitume. Mitume ni ngeli ya awa, wale wanaoaminika ya kwamba walitumwa na Mungu kuleta ujumbe wake. Kwenye Biblia kuna mitume mbalimbali. Swali la pili, tambua kiwakilishi kwa sentensi ifuatayo. Tambua kiwakilishi kwa sentensi ifuatayo. Chake kimeliwa chote. Tuko upande wa simba. Chake kimeliwa chote. Tambua kiwakilishi. Nani atawakilisha kundi nzima? Stacy Wanjala.
Chake.
Chake. Swadaka, tumpatie makofi.
Makofi.
Kwa hivyo kiwakilishi ni neno ambalo linatumika badala ya nomino. Neno ambalo linatumika badala ya nomino. Kwa hivyo kiwakilishi kwa kimombo ni pronoun, eh? Kwa Kiswahili ni kiwakilishi. Swadakta. Tunaenda upande wa chui, upande wa chui. Tambua umbo lifuatalo. Nilichora umbo hapa. Tambua umbo lifuatalo. Ili umbo ni gani? Ili umbo ni gani upande wa chui? Kakli
Kopa.
kopa. Swadakta, tumpatie makofi.
Makofi kwake.
Hili umbo hapa ni kopa. Wengine wanasema ni mapenzi. Kwa Kiswahili si mapenzi, ni kopa. Natumai mnatazama ile. Ile umbo ni kopa. Swadakta kwa jibu sahihi. Tunaenda upande wa simba, kuna umbo fulani hapa, umbo wa pili. Ili umbo hapa. Natumai mnatazama ili umbo hapa. Ili umbo hapa. Ili umbo hapa. Na atawakilisha kundi Priscilla. Priscilla, ili umbo hapa.
Pia.
Pia sadaka, tupatie makofi. Kwa hivyo hao wanafunzi wetu wamebobea katika Kiswahili ambao ni nzuri eh? Tuwahimize mara nyingi sana ili wazungumze Kiswahili eh? Kwa hivyo kuna swali lifuatalo upande wa chui, kikembe cha sungura, kikembe cha sungura, kikembe cha sungura. Reni
Kitungule.
Kitungule. Swadaka, tumpatie makofi. Kwa hivyo kikembe ni kizawa ama mwana wa eh? Lakini tunatumia neno kizawa ama kikembe eh? Ama mtoto wa. Kwa hiyo mtoto wa sungura huitwa kitungule, mtoto wa sungura huitwa kitungule. Swali lingine, makao ya ndege. Ndege huishi wapi? Sio ndege kile kifaa cha kusafiria, lakini ndege mnyama eh? Ndege mnyama, nani anajua? Mpatie Lima sajaribu.
Kiota.
Kiota, tupige makofi. Kwa hiyo makao ni sehemu ama mahali mtu anakaa. Waweza kuwa ng'ombe ambao ni zizi eh? Waweza kuwa wanyama wa porini ambao ni porini mara nyingi eh? Kwa hivyo makao ni sehemu ama makazi ya mtu fulani ama mnyama fulani. Toa maana ya nahau ifuatayo. Toa maana ya nahau ifuatayo. Alipigwa kalamu. Alipigwa kalamu. Kupigwa kalamu ni kufanya nini? Nathaniel.
Kufutwa kazi.
Swadakta, kufuta kazi.
Kazi.
Ukisikia mtu alipigwa kalamu inamaanisha alifutwa kazi. Ama neno lingine pia ni kumwaga unga. Ukisikia mtu amekwambia nilimwaga unga, maana nilikuja kazi kwa kuchelewa, inamaanisha alifutwa kazi. Upande wa simba kuna fumbo lifuatalo. Ng'amua fumbo lifuatalo. Tunasema fumbo Umfumbie mjinga, mwerevu uling'amua. Sema hivyo, fumbo mwerevu uling'amua. Mara nyingi tumejua kitendawili, kitendawili tega.
Tega.
Kwa hivyo hapa ni fumbo. Nilikuwa na mayai sita, nikayapasua mawili, nikayakahanga mawili, nikayala mawili. Je, nilibaki na mayai mangapi? Upande wa Simba, Lumas, mayai manne.
Manne.
Kwa hivyo nilikuwa na mayai sita, nikapasua mawili. Inamaanisha yale mawili ambayo niliyapasua ndio nilikaanga na ndio nikaala. Kwa hiyo ni mayai manne. Ni mayai manne. Swadakta kwa jibu sahihi. Swali lingine. Taja methali moja inayoeleza kuhusu ushirikiano. Methali inayoeleza kuhusu ushirikiano. Methali yoyote? Methali yoyote? Ushirikiano. Hakiali.
Kidole kimoja hakivunji chawa.
Swadakta, tupige makofi.
Makofi.
Aye, kwa hivyo kidole kimoja kivunji chawa.
Chao.
Kuna ushirikiano fulani. Hiki kidole ukishika chawa hivi hauwezi kivunja, eh? Lazima kuna ushirikiano wa kidole kingine, eh? Kwa hivyo kuna ushirikiano, na pia vile vile kuna jifia moja alinjiki chungu. Jifia moja alinjiki chungu. Kwa hivyo huwezi pika na jifia moja. Jifia ni yale mawe ambayo tunapika, tunaweka ili tuweke sufuria juu yake. Hayo ni mafiga kwa wingi na figa kwa umoja, eh? Kwa hivyo huwezi pika na jifia moja, eh? Bila shaka sufuria yako itaanguka na yale ambayo yote ulikuwa nayo kwa sufuria yanatapakaa kila mahali, eh? Kwa hiyo hiyo ni ya ushirikiano. Na pia kuna umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa kimombo ni united we stand, divided we fall. Kwa hivyo kuna ushirikiano fulani. Kwa hivyo tusiposhirikiana kwa mambo mengi sana, huwa yale ambayo tunatekeleza hayawezi enda vilivyo, hayawezi enda vilivyo. Kuna swali kwa upande wa Simba. Malipo yanayotolewa ukiingia kwenye filamu au michezo huitwaje? Kuna ada fulani ambayo tunatoswa ukiingia michezoni au kwenye filamu. Ada hiyo huitwaje? Nani anajaribu kwa upande wa chui?
Kiingilio.
Kiingilio, swadakta, kiingilio. Kwa hivyo hao wanang'amua maswali yote, eh? Ama kuna vile mlifanya haya maswali mimi nilihifadhi, lakini mmepata bila shaka. Kwa hivyo ni kiingilio, eh? Ile hada. Kwa mfano uende pale Ala Park, eh? Kabla kuenda kutazama wanyama pale ndani kuna hada ambayo utatozwa pale kwenye lango kuu, si ndio? Kwa hivyo hiyo huitwa kiingilio. Wazazi, malipo ambayo mnalipa shuleni inaitwa
Karo.
karo, lakini sio karo mwanadamu. Na pia karo ina maana mbili. Kuna karo, kuna kifaa ama sehemu fulani ambayo huwa tunaosha vyombo ama kuosha mikono pale, kunawa mikono. Hiyo sehemu huitwa karo, huitwa sink kwa kimombo, eh. Swali nadhani swali la mwisho mwisho, eh. Rais wa pili wa Kenya alikuwa nani? Rais wa pili wa Kenya. Upande huu, rais wa pili wa Kenya ni marehemu tayari, ni hayati, eh? Ni hayati. Nilikuwa naelezea ya kwamba kuna tofauti kati ya hayati na marehemu, eh? Ni hayati ni nani? Reni?
Daniel Arap Moi.
Hayati mzee Daniel Arap Moi. Aliaga mwaka gani? Mwaka 2020, eh? Tunamkumbuka? Wazazi wetu wanamkumbuka kwa maziwa ya Nyayo, si ndio? Na pia yeye ndiye akaleta 844, wakati wake nadhani, eh? Kwa hivyo ni rais ambaye anakumbukwa pakubwa sana. Shule mingi hapa Kenya imepewa jina Moi, kwa sababu bado watu wanamkumbuka kwa yale ambayo aliwatekelezea, eh? Haswa walimu, eh? Kwa wale ambao walikuwa wanapata mkopo mara nyingi hawakuwa wanalipa. Kwa mfano ukipata mkopo kama unaenda chuo kikuu, sasa hii inakubidi ulipe, lakini wakati ule enzi zile nilisikia watu hawakuwa wanalipa. Swali la mwisho kwa upande wa Simba. Swali la mwisho, eh?
Nchi inayopakana na Kenya upande wa kusini huitwaje? Nchi inayopatikana na Kenya upande wa kusini huitwaje? Upande wa kusini, mpe kipaza sauti.
Tanzania.
Tanzania, tumpatie makofi. Aye, Tanzania ni nchi ambayo inapakana na Kenya upande wa kusini. Kwa hivyo ningewapenda ama ningewasihi walimu, wazazi, mtunulie watoto wetu vitabu vya hadithi na pia tukienzi Kiswahili. Kwa hivyo sina mengi ila kuwatakia kila laheri na kienzi Kiswahili. Je, wewe?
Makofi jameni, makofi, makofi. Mimi pia nina swali, naomba parents wang'amue. Muko tayari kung'amua? Kama mwalimu amesema kumwaga unga ni kufutwa kazi, je, kumwaga maji ni kufanya nini? Ha? Wacha kuna mtu ana jawabu? Kama kumwaga unga ni hiyo yenye wamesema, je, maji ni kuharibu mambo? Asante sana, tuwapatie mziki wao waondoke na tuwapige makofi kwa kazi mzuri. Na mwalimu, asante sana kwa kazi mzuri. Unaona kuwa mwalimu si rahisi. Unaona jamaa amesimama hapa 5 minutes na amekuwa maji. Ana sweat thoroughly. That is healthy. You are healthy, bro. Let's go.
Mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, wewe ndio kiongozi wa